Na mtazamaji, ikiwa imetimia saa 12:01 saa za Afrika Mashariki, natumai kwamba jioni yako inakwendea vyema. Ni wakati wa kipindi cha Jukwaa la KTN na mada leo ni kuhusu bunge la EALA. Wabunge kwa hivi sasa wanaendeleza uchaguzi katika bunge la taifa ambapo wanawachagua wale ambao watawakilisha Kenya kwenye bunge hilo la EALA. Na awali bunge la Seneti lilikamilisha uchaguzi wake ambapo Kenya Kwanza ina orodha ya watu wake watano na Azimio la Umoja nalo lina watu wake wanne. Bila shaka mtazamaji, tutakupa orodha kamili wakati kura za bunge la taifa zitakapokamilika ili tujue ni nani ambaye ni nani na nani atakuwa kwenye orodha hiyo ya watu sita ambao ni wabunge au wawakilishi ambao watawakilisha Kenya kwenye bunge la EALA. Karibu mtazamaji, mimi ni Agnes Gakunga na kwenye studio ninao wageni wangu wamefika tayari. Ninaye Tindi Mwale, mbunge wa Butere, karibu sana kwenye studio.
Asante sana.
Pia ninaye Mathias Robi, mbunge wa Kuria West, Kuria Magharibi, karibu sana kwenye studio. Na Kasim Tandaza ambaye ni mbunge wa Matuga atajiunga nasi, amefika kwa hivi sasa, anajiandaa kuingia kwenye studio, atakuwa nasi katika muda usiokuwa mrefu.
Asante Agnes.
Na bila kupoteza muda, kwa hivi sasa mumetoka hata bungeni, mumeweza kutekeleza wajibu wenu. Bunge la Seneti liliweza kukamilisha uchaguzi hapo awali, na kwa hivi sasa bunge la taifa linaendeleza uchaguzi, na tutapata mwanahabari wetu Chris Dairo anafuatilia uchaguzi huo na atatupa matokeo kamili punde tu zoezi hilo litakapokamilika. Lakini mwanzo kabisa tuanze kwa kuwachambua kwa kiasi wale ambao wanamezea mate ile nafasi ya kuwa wabunge ama wawakilishi wa Kenya katika bunge la EALA. Tuanze na wewe Tindi Mwale, kiwango chao kulingana nawe unakiona vipi?
Asante sana. Mi naonelea wale ambao wanataka kutuwakilisha wanatosha, kwa sababu wengine wao ni wale tumekuwa nao katika bunge letu. Wengine ni tumeona makaratasi yao ya masomo na pia vile huwa wanazingatia maneno ya Kenya. Tunaweza sema ni watu ambao wamejizatiti na ni watu na ni viongozi ambao wanaweza elekeza maneno ya Kenya vizuri tukifika huko EALA. Na wanasema lazima tukuwe na wale wamama ambao watakuwepo, alafu kuna vijana, alafu kuna wazee. Kwa hivyo wote ukiwachambua, vijana tuko nao ambao pia wanaonekana kama wanaweza, wanadada pia tuko nao ambao wanaweza, na pia wazee tuko nao. Kwa hivyo kikazi wanajua, yeah, wote wanajua. Sasa ni kila mjumbe achague ule anaona anafaa, alafu sasa tuweza kura, alafu tuone nani ameshinda.
Asante sana kwa hoja zako. Tukija kwako Mathias, kulingana na mheshimiwa amesema kwamba tajriba ya wale ambao wanachaguliwa, wale ambao wanamezea mate ile nafasi imetosha. Kulingana naye, sijui kama una maoni tofauti ama unaungana naye.
Kwa kweli naungana naye na Agnes. Kwanza nashukuru sana kutukaribisha hapa siku ya leo. Sisi tumetoka kule bungeni, najua vile umesema pia inatakikana Kenya Kwanza tuwe na watano na katika Azimio pia tuwe na wanne. Wale wote wako katika orodha, wote wako sawa, lakini sisi kama sasa wapiga kura lazima uchague wale tano bora pande moja ya Kenya Kwanza na wanne bora wale mmoja utakuwa umeamua kuwa hao ndio unaona wanaweza kutuwakilisha zaidi kule katika bunge la Afrika Mashariki. Katika orodha yote ya watu 27 kweli wote wako sawa na tuliweza kuwachambua, lakini kuna yale wewe yanakufanya ukasema kuwa nitamchagua fulani na fulani kwa sababu fulani, kwa sababu unapitia pia masomo. Hao wote wako huko, wote sio sawa vile utasema. Kama ni max unaweza ukapea huyu haya na huyu. Sasa tuko tunachambua, uchambue wa kwako wale bora zaidi 9 kutoka Kenya Kwanza watano vile tumesema, na kutoka Azimio 4. Pia pale katika hiyo orodha wengine walikuwa katika seneti kama Hassan Omar Farhada, na pia kuna wale unaona walikuwa katika hilo bunge la Afrika Mashariki kama Stephen Kalonzo, Musyoka pia na Abdi Kadir, au ni wenye wameisha tumikia tayari.
Kwa hivyo kuna yale pia tunaangalia, wengine pia wale ni wenye walikuwa katika siasa wakati tulikuwa na kampeni, wamepata nafasi hiyo ili waweze kuchaguliwa. Kwa hivyo katikati ya hao kuna wale mtu mmoja au mbunge unapendekeza kuwa ni wapi unaona bora kuliko wengine. Kuna sababu zile wewe mwenyewe sasa kama mjumbe ambazo unaangalia unasema huyu ndio ananifaa, unaweka tick. Huyu ndio ananifaa hadi 9. Na kwa sababu tunajua huwezi tukapeleka wote 27 wale walikuwa wameteuliwa, lazima tuhakikishe kuwa ni wale 9 wanatakikana.
Asante sana. Na sasa karibu sana mbunge kutoka Matuga, Kasim Tandaza. Asante sana kwa kujiunga nasi kwa mara nyingine.
Asante.
Umetoka bungeni, umetekeleza wajibu wako.
Naam. Bila shaka. Naam.
Na katika kuwachagua wale ambao mmewachagua, ni nini haswa mlikuwa mnakiangalia ili kujua kwamba huyu tukimpa ile nafasi ya kwenda kutuwakilisha kama taifa katika bunge la EALA, bila shaka hatatuangusha? Ni nini haswa mlikuwa mnaangazia?
Kwanza niseme kwamba ni mimi nilibahatika katika ile miaka 5 iliyopita kuhudumu katika ile kamati ambayo hasa inahusiana na lile bunge la Afrika Mashariki, ambayo kamati hii inaitwa Regional Integration. Kwa hivyo kwa miaka 5 nimefanya kazi kwa ukaribu sana na bunge la lile la Afrika Mashariki ambalo liko Arusha. Tukiangazia kwamba malengo yake hasa ni manne, ambayo la kwanza ni kuhakikisha kwamba biashara ya hapa katika maeneo haya yanafanyika. Pia kuna masuala ya custom union, kwamba ushuru wetu uweze kuwa sawa, ndio watu wafanye biashara kila mahali. Kuna swala la sarafu, kwamba hatimaye tuwe na sarafu moja katika nchi hizi za Afrika Mashariki, na hatimaye tuwe kama nchi moja, tuwe na rais mmoja katika Afrika hii Mashariki, katika kanda hii. Kwa hivyo kwanza ni kuangalia katika yale malengo manne katika ambayo inahusiana na hili bunge. Je, ni nani ambaye labda ana uzoefu zaidi? Na wale wote walikuwa wanatafuta hivi viti walichukua muda wao kuzungumza na sisi na kutuelezea pengine kama wana ujuzi fulani, wana ufahamu vya kuwa wana hasa wanatafuta nini, wanaweza kutufanyia nini.
Kumaanisha walifika mbele yenu na wakajieleza, wakajiuza.
Walifika moja kwa moja, aidha moja kwa moja walituona kwa magroups, walituona moja kwa moja. Kwa hivyo katika vile tulivyokuwa tukizungumza nao, mtu angeweza kujua huyu pengine ni ndugu yangu ama pengine anatoka eneo langu, lakini ukweli haelewi anazungumza nini. Ijapokuwa katika hali kama zile pia huwa na ule ushawishi wa vyama, wa kimrengo, ya kimaeneo, lakini kama kiongozi unatakikana na kama msimamo ulivyo, kwangu mimi nachagua mtu yule ambaye najua anatoshana na ile malengo na ile kazi ambayo tunampatia. Na katika wale 9 wote niliowachagua, nimewachagua nikiwa na uhakika kwamba hawa wanaweza kwenda na kuzungumza katika lile bunge na katika yale malengo, na hasa kututetea kama nchi, kwa sababu ijapokuwa malengo yapo, lakini nilipohudumu katika hii kamati niliona kwamba baadhi ya nchi zingine za kanda hii ya Afrika Mashariki wanajiguruta sana, hawako tayari kuungana nasi. Nafikiri unajua vile mara kwa mara tunakuwa na matatizo na majirani wetu hapa Tanzania, hasa kama hali ya usafiri.
Na tunakwaruzana.
Tulikubaliana kitambo kwamba katika kanda hii mtu aweze kutumia tu kitambulisho kusafiri katika kanda hii. Hilo limeweza kufanyika Uganda, limeweza kufanyika Rwanda, Burundi, lakini majirani zetu hapa bado wanataka mpaka uwe na stakabadhi kamili. Sisi tumeweza kuruhusu katika mikataba kwamba yeyote anaweza kuja Kenya katika kanda hii na kufanya kazi na kufanya biashara, lakini nchi zingine bado zinakataa, hasa majirani wetu. Kwa hivyo hasa tulikuwa tuna, kama mimi ambaye na uzoefu katika masuala haya, nilikuwa nawauliza, je, unajua kwamba mpaka sasa ijapokuwa sisi tuko mbele kuruhusu, lakini wenzetu wana vikwazo hivi, na utafanya nini? Utaweza kutetea vipi? Utaweza kuleta miswada aina gani? Utaweza kuzungumza na hatimaye wanaotoa ushauri inaitwa the summit, wale wa marais wote walikuwa 6, saa hizi watakuwa 7. Je, utakuwa na nguvu gani ya kuhakikisha kwamba hata wale ambao wanabaki nyuma wanaweza kukubaliana kwamba tuwe wamoja? Maana yake kwa ufupi, the East African Confederation ni kwamba watu wote katika kanda hili wawe wanaweza kutembeleana, wakafanya biashara, wakaweza, yani wewe ukiwa na gari yako hapo ufike boda, uweke mafuta, uvuke, ukafanye kazi zako kule.
Moja. Bila kikwazo.
Kwa hivyo ndio masuala ambayo tulikuwa tunayaangazia, na imani wale ambao tutawapeleka safari hii wataweza kusukuma vilivyo kuona kwamba Yale malengo kama yalivyotangulizwa, hata kama hatutaweza miaka 5 hii kuwa na rais mmoja, hata ikiwa hatutaweza kuwa na sarafu moja, lakini haya mengine ya biashara na watu kuweza kusafiri huru yaweko, manake haya naona ndio mambo muhimu zaidi kwa wananchi wanaoyataka.
Angalau kutakuwa na hatua na sarafu moja. Kuna hatua. Tutaweza pia kuangazia kwa kina msukumo ama kile ambacho wale ambao tunawatuma kule Arusha Tanzania, ni kipi ambacho hasa wanafaa kusukuma. Lakini kabla ya kufikia pale, bado tuangazie hawa ambao wataweza kuwa kwenye kuwakilisha ya Kenya katika EALA. Kuna mnogono miongoni mwa Wakenya kwa sababu ukiangazia wale ambao wako kwenye hiyo orodha, baadhi yao ni wale ambao viongozi walibwagwa kwenye uchaguzi na baadhi pia ni watoto wa vigogo wa kisiasa humu nchini. Hali kama ile inatupatia picha gani? Tuanze nawe Tindi Mwale, inatupatia picha gani? Kwa sababu swala hilo limekuwa likizua gumzo. Hali kama hiyo, mbona hali kama hiyo, baadhi ya viongozi ambao kwa kweli walibwagwa hapa, sasa ndio tunawapatia hiyo nafasi ya kwenda kutuwakilisha kule.
Asante sana. Na naamini kisiasa kila mtu ana maoni yake. So Wakenya wako na uhuru ya kusema kwamba kuna wale walianguka na wengine ni watoto wa vigogo, ambayo ni ukweli. Lakini pia unafuu ujue hii pia ni kura. Hii ni kura ambayo unapatia wabunge nafasi ya kuchagua. Sio ati ukishasema huyu alianguka na amesimama basi ameenda. Hapana, anakuja mbele ya wabunge, seneti na hii National Assembly ambayo sasa inakuwa na wabunge karibu 450. Alafu sasa tunapiga kura kuona ni nani kwa hawa wanafaa waende. Alafu pia ukiangalia kama watoto wa vigogo, hatufai kubagua. Katiba inakataa hiyo kubagua, kwa sababu hata huyo mtoto wa kigogo ni Mkenya na yeye ataenda wapi? Kama sasa yeye akae tu kwa boma asiaifanya kitu chochote, because akitoka kutafuta kazi mahali, yeye ni mtoto wa mkubwa, akionekana wapi, yeye ni mtoto wa mkubwa. Kila mtu atakuja kuwa mtoto wa mkubwa siku moja. Kwa hivyo tusiseme ati kwa sababu wale ni watoto mtoto wa Raila ama wa Kalonzo ati sasa ni watoto wa wakubwa. Hapana, na hawakuchagua kuzaliwa katika hizo familia kabisa.
Katika hiyo familia walijipata.
Kwa hivyo ile ambayo tunafaa tuzingatie ni hawa ambao wamekuja mbele yetu wanaweza tuwakilisha vilivyo, kwa sababu katika hilo bunge la East Africa kila mtu anaenda kuvuta kamba akielekeza kwao. Kwa hivyo kama upeleki ule mtu ambaye ni anajizatiti vizuri, unaweza pata Tanzania ama Burundi iko na wale wawakilishi ambao wanavuta kamba wakielekea makwao. Kwa hivyo ile ambayo tunafaa tuzingatie kama Wakenya ni huyu mtu anaweza ama hawezi. Tusiangalie kama ni mwanadada ama wa kiume ama ni ako na disabilities ama ni kiwete, hapana. Ama ni mtoto wa mkubwa ama si mkubwa, hapana. Tuangalie ile uzoefu wake wa kutuwakilisha kama Wakenya.
Haya, naona Mathias anataka kuchangia sana kabla ya kumpa nafasi Tindi. Kasim.
Asante. Mimi kwa kweli sikubaliani na mwenzangu. Unajua ni kwa vile sisi unajua ni wanasiasa katika milengo tofauti, na kuna mambo mengine mimi kama mjumbe ambayo nawakilisha watu wa Kuria Magharibi ambayo siwezi kubaliana hata viongozi wetu au wale party leaders wakifanya. Mimi sijafurahi nayo kwa sababu ukiangalia Kenya Kwanza, sisi nafikiri wale tunafanya pamoja na yule kiongozi wetu anatuongoza pia anataka ushauri, ambayo ukiangalia wale ambao wameteuliwa pale watu 15 ni kutoka maeneo mbalimbali, hamna wa ukoo hapo, na hiyo ndio inatakikana kuwa uongozi.
Lakini kuna wale ambao walibwagwa kwenye hiyo orodha, hakuna wa ukoo, lakini kuna wale ambao wananchi waliwakataa.
Hata kama amebwagwa, sasa huyu mtu kwa sababu amepambana na wewe, wewe umefaulu, ni njia ya kumzawadi ambayo ni nzuri.
Kwa hivyo ni njia ya kumzawadi.
Unaona, mimi inafaa katika uongozi, inafaa kwa sababu huyu ni yule mtu unaelewa kuwa mtu fulani mumekuwa naye, umekampeni naye.
Inafaa katika uongozi. Jieleze.
Unaona, kwa mfano mimi yule MCA ambaye alikuwa ananisupport na bahati mbaya akaanguka, Hamna mtu atalalamika kuwa nimemteua, nimempa kazi mahali au nimemsaidia akafaulu kimaisha mahali popote. Si vibaya.
Lakini huenda labda kile ambacho kilimfanya wananchi wamkatae ndicho ambacho ataelekeza kule Arusha, ataangusha taifa.
Ndio. Sasa ndio hiyo pia nataka kukwambia hivi, huyu mtu amekusaidia wewe au chama amewasaidia, ama unakuta wananchi pia yule wamemchagua ni mzuri, ama huyu amekuja namba 2.
Changia tu kidogo kidogo.
Mahali popote, mahali ambapo inakuwa mbaya zaidi.
Utachangia tu hata amalize semi zake.
Mimi nataka nikuonyeshe ukweli kabisa. Nataka kukupa mfano sasa. Kwa mfano tuko na hao vijana wawili ambao baba zao ni wakubwa wenye pati hizo, ni vigogo wa kisiasa.
Ni vigogo wa kisiasa.
Hiyo nafasi mimi ningependekeza kuwa ingepatiwa mtu mwingine, kwa sababu hao vigogo tayari wako hapo. Unakuta sasa mtoto wake ako hapo, pia unakuta dada yake ako hapo na ni yeye amemwezesha, ndugu yake tuseme kakake ako hapo. Kweli inafaa kisiasa?
Kama haifai pia hiyo, hata hawa ambao walibwagwa hiyo nafasi ingepewa mwingine. Haya, twende kwa
Unajua
Pengine kabla arudi ungenipatia nafasi yangu. Pengine tu katika hili swala ya wale waliobwagwa. Nafikiri katika siasa yetu wakati mwingine mtu anabwagwa sio kwamba ati hana maono, lakini siasa iliyopita pia ilikuwa na mirengo. Unakuta kuna sehemu nyingine ambapo hata ulikuwa na maono na uzuri namna gani, lakini kwa sababu chama moja kwa moja watu wanasema wewe unatolewa.
Lakini chama ambacho ulisimama nacho kilikusaliti. Ni wa chama fulani.
Lakini ukija katika ngazi nyingine utakuwa na maono ambayo yanaweza kusaidia. Na tusisahau kwamba hapa tunazungumzia kutetea nchi kati ya nchi zingine, sio masuala ya hapa ndani kwa ndani. Kwa hivyo swala la kubwagwa kwangu sioni kwamba linaweza kufanya mtu aonekane kwamba ni mbaya kwa sababu alibwagwa. Na wananchi walifanya kazi yao, tunawaheshimu, wakachagua wale wanaowataka, lakini wako waliobwagwa na bado wana maono ya kuendeleza hii nchi mbele. Ni kama vile tunavyozungumza juu ya Raila, aliangushwa, lakini mimi siwezi kusimama niseme Raila hana mchango wowote ama hana maono yoyote. Nitakuwa nimekosea, lakini kwa wakati ule aliangushwa. Swala la hawa vigogo unaozungumza, mimi pia nitaungana na mwenzangu hapa, kwa sababu kwa mfano mimi ni mbunge na sote hapa tu wabunge na tuna nafasi pia za kuajiri watu. Je, ni haki mimi nichukue mtoto wangu ni mwajiri katika ofisi yangu? Ndio, ana haki ya kuajiriwa, pengine amegraduate, pia yeye ana makaratasi na pia yeye atafuta kazi.
Na labda pia anatamani masuala ya siasa na uongozi.
Lakini mimi nikiwa mbunge, je, niajiri bibi yangu, mtoto wangu, manake na nafasi kama 6 hivi ama 10 za kuajiri. Ni haki? Je, katika akili yangu my conscience inasemaje? Kwa hivyo kuna masuala mengine ambayo nafikiri ni ya mtu mwenyewe kujifikiria, hasa ukiangalia katika masuala ya umma kwa ujumla. Ijapokuwa mimi bado ningesema iwapo ataweza kuzungumza na wale wapiga kura na ni sisi, aweze pengine aweze kunishawishi mbali na kwamba ni mtoto wa fulani, ningeweza kumsikiza, sisemi kwamba siwezi kumsikiza. Lakini ikiwa watu watakuwa wanakama tu kwamba anarithi kwa sababu ama ana haki fulani kwa sababu basi anatoka mahali fulani, hilo pia mimi naona sio sawa, na ndio maana nasema mimi kiubinafsi siwezi kuridhika kwamba naweza kuajiri bibi yangu na mtoto wangu, na kwa sababu pia wanahitaji kazi na bado pia hawakuchagua, mtoto wangu hakuchagua kuzaliwa na mimi, kama ni kufuata usemi wa mwenzangu hapa Mheshimiwa Tindi. Hayo naona kuna mahali kidogo hapo pia mimi siridhiki napo.
Haya, Tindi.
Kwanza, jambo la kwanza nataka nieleze wenzangu hapa. Tukitoka kwa EALA kidogo, ukienda katika nchi ya Poland, ule ambassador ambaye anakukaribisha ni mtoto wa Rais William Ruto, mtoto wa kike ndio ambassador wa Kenya. Kama mnasema ni uongo, mkanushe hiyo. Pia huyo ni mtoto wa mtu mkubwa ambaye amepewa nadhifa ya serikali. Unaona? Kwa hivyo tusione ni kama ati huyu wa Kalonzo ama wa Raila ndio yeye peke yake. Hapana. Hata ukichunguza hawa ambao wamekaa hapa, utapata wamesaidia dada zao, ndugu zao, wameandikwa kwa serikali vya ukubwa. Pia hiyo ni nadhifa ya serikali. Mbona mungeacha hawa because ndugu yako ama dada yako aache kupata hiyo kazi, unasema wao wengine wasipate? Kwa hivyo tuseme ukweli, ukuzaliwa katika familia ya mwanasiasa sio atuhukumiwe ati sasa usikue kama Mkenya wa kawaida. Hii ni kura ya EALA. Hawa watoto wameletwa mbele ya wajumbe. Wajumbe waone kama hawa watoto wanafaa ama hawafai. Kiongozi wao ameita hao ambao wanawania pande ya Kenya Kwanza Ikulu, Akasema sasa kwa hawa Kenya Kwanza tuchague watano ambao tutapeleka tupigie hao. Lakini ndani ya bunge vile inakaa, wabunge sisi tumekataa. Tumesema hakuna, hata hao wenyewe wamekataa, wamesema sisi tutapigia viongozi wetu ambao tunataka. Na yeye mwenyewe kiongozi William Ruto rais akasema hao watoto wawili wa wanasiasa hawa wapigiwe kura. Waulize, walikuwa Ikulu. Kwa hivyo tuseme ukweli, tusihukumu mtoto kwa sababu ati no,
Tuliokuwa Ikulu ni sisi ama ni Bwana Tindi? Manake sasa mimi nilikuwa Ikulu na wewe
Wacha amalize kisha utatuambia
kidogo tu nimalize
lakini sasa
yale ambayo mlizungumza
mimi kidogo tu.
naona sasa
kwenye Ikulu.
Hiyo anadanganya.
Kidogo
Hapo
anadanganya, si ndio tulikuwa Ikulu.
Wacha amalize mizake kwanza.
Haya, maliza.
Halafu nataka niwaeleze hapa tuko KTN.
Haya, tueleze. Aha.
Hata nyinyi mko na hizo clips nasema. Mkutano ilikuwa State House na nyinyi mlienda kama KTN, mko na matangazo, mko na kila kitu nasema. Ambayo aliita wakasema wamepiga kura, lakini wakacluster communities tofauti, na wale wa Mount Kenya wakaona wameachwa nje. Na Mount Kenya jana bunge yote walikuwa wanasema sisi tunaenda kupiga kura, twende kufuata maneno ya kuambiwa State House. Na kweli utaona mwenyewe kwa results wameamua kupiga kura vile wanaona hivyo ndio vile inafaa.
Haya, Chris Dairo atatupa maelezo baada ya shughuli nzima kumalizika. Mmekanusha kwamba kule Ikulu.
Kabisa.
Kwa sababu mimi nilikuwa Ikulu na tulikuwa Ikulu mpaka tulipomaliza.
Tumekanusha mimi mwenyewe, sisi tulikuwepo hapo.
Kitu ambacho kilifanyika ambacho ni kikatiba kwamba katika uteuzi wowote ni lazima kuwe na regional balance. Iko kwa katiba. Kwa hivyo sio maswala ya rais wetu kwamba yeye ndivyo alivyotaka. Sasa kama kufuata katiba ni hatia, basi pengine Tindi Mwale atuelezee. Maanake ni kama wao hawajui katiba ama hawaifuati. Ndio maana wanachaguana wao kwa wao bila kuangalia katiba inasemaje. Ni lazima kuwe na regional balance, na ndio pale kukawa na regions wa Pwani, wa Mount Kenya, wa Rift Valley, wa Western, kukawa na hizo regions. Kisha tukapiga kura. Hili lieleweke vizuri. Hakuna wakati mmoja ambao rais alisema katika region hii mimi napendekeza mtu fulani.
Mtu fulani.
Watu wakapiga kura, wabunge waliokuwa pale na maseneta waliokuwa pale wakapiga kura. Kwa hivyo kura iliyotokea pale sio ya Rais William Samoei Ruto. Pengine hata tulivyochagua pale pia hiyo sivyo alivyokuwa anapenda, lakini hakurudi akasema hapa amekosea, mimi nilikuwa nataka. Alisema vile mmeamua ni hivyo hivyo.
Ndivyo kutakuwa.
Lakini bado tunajua kikatiba mbunge ana haki yake ya kupiga kura vile anavyotaka. Kwa hivyo aliyepiga kura alivyotaka hana makosa. Lakini kwamba hati tuliambiwa hati tupigie mtu fulani ama tuchague watoto wa fulani, hili sikulisikia. Na kama anasema clips mko nazo, basi mtujulishe na mtuambie mlizitoa wapi.
Haya.
Agnes, mimi nataka kuchangia kwa hiyo.
Kabisa, manake hazikuwako ule ukweli.
Unajua shida yake,
Agnes,
Sasa hazikuwako shehe, haya.
ngoja tu kidogo, ngoja tu kidogo.
Kwa sekunde 10 tu.
Unajua hawa ni Kenya Kwanza, mimi ni peke yangu Azimio.
Sasa wewe hukuwa, si tulikuwa.
Unaona, kwa kuchagua wabunge wa EALA tunafuata standing orders.
Haya.
Hakuna mahali standing order inasema uende Ikulu rais akupigishe kura ya kwanza ndio ukuje upige ya pili.
Lakini amethibitisha kwamba
Hiyo mna violate. Just a minute.
pia nataka kuambia kwamba
Just a minute. Ngoja tu kidogo. Standing order inasema clearly that the parliamentary party itanominate wale watu ambao wanaona wanaweza participate kwa hiyo elections. Kwa hivyo the moment uko nominated na political party na uko kwa ile list for ni ile nia kusimama kura, haufai tena uende uitwe kwa kona ingine kwa hoteli mahali fulani uambiwe sasa tupige kura tuache hawa. Hiyo ndio maana watu wa Mount Kenya wamekataa, wanasema ile. Naangalia hata baada ya rais kupigisha kura, mbona yale majina ambayo walisema yasikue bungeni, mbona yako kwa bunge?
Hatukusema yasikue.
mimi nataka kuchangia hapo
Unajua nazungumza maneno ambayo
Kwa hivyo
Agnes.
hayakuzungumzwa.
watuambie ukweli.
Nataka kumjibu mwenzangu hapo.
Unajua shida yao hawataki kuambia ukweli, lakini ile list itatoka huko leo, utaona sio ile list ya
Agnes, nataka kusema jambo kwa hilo.
Ni tofauti.
mambo ya Ikulu, ni tofauti.
Agnes, nataka kusema jambo kwa hilo kwa sekunde 5.
Haya, kwa sekunde 5.
Mimi nataka kumwambia mwenzangu kwamba analosema hiyo ni porojo.
Kabisa.
Kama rais angeweza kuteua watano pale Ikulu, hawangeweza kuwa kwa ballot bungeni. Majina yote yamekuja hapa. Sisi tuliitwa ilikuwa ni PG ya kawaida, ili hata rais mwenyewe kusema uteuzi au ile appointments nimepeana mnakubaliana nazo. Kuwa nimefanya Kenya ni kubwa, sio kutoka region moja. Na hata vile anasema anadanganya. Rais mwenyewe nikikuta hata maneno yake alisema hii sayansi naona vigogo wanachukua watoto wao kuweka kwenye hii, ijanipendeza mimi. Sisi hatukatai kuwa mtoto wa kigogo asipate kazi Kenya. Hii ni siasa, hizi ni nafasi za kuteuliwa.
Zimeletwa bunge ndio tuweze kuchagua. Nafasi za kuteuliwa ni kama sasa hivi mimi nimepata nafasi ya kuteua tuseme MCA, mbunge mdogo kwenye kaunti, niteue kijana yangu au dada yangu.
Yeah.
Hiyo ndio tunakataa. Mtoto wa rais huyo ni kazi ametafuta ama kazi ya serikali, hatukatai. Hata Raila ana uwezo wa kuajiri kijana yake au msichana wake Kenya kwa nafasi yeyote, inakubaliwa, lakini sio hii nafasi za kuteuliwa. Ana wale walipambana naye, ana wale walimsaidia, na ndio maana tukasema wale ambao wamekusaidia kisiasa na wakakosa, ni vizuri pia kuwazawadi, lakini sio kuzawadi mtoto wako kabisa.
Haya, asante kwa hilo. Kufikia hapo mtazamaji, nachukua pumziko fupi. Baada ya muda usiokuwa mrefu tutarejea na kujadili mengi kuhusiana pia na jukumu la bunge la EALA.